Alapa, nalia, nalia, naumia, nalia, nalia, naumia, moyo wangu nauma sana, kuvumilia siwezi, moyo wangu nauma sana, kuvumilia siwezi. Sifa ya mapenzi kusifiana, sifa ya mapenzi ni kushibana. Uliyofanya nimechoka mama, kuishi bila wewe inawezekana. Kwa jina anaitwa Dogo POA JR. Na issue yangu naofanya ni kuimba mziki wa aina ya singeli. Wazazi kabla kwanza ya kunijua walikuwa na dharau mziki huu, na walisema ani achane nao, walijua mziki ya kioni. Nikawaambia hapana, huu ni mziki kama mziki wengine. Nikafanya mfano mmoja, nikatoa nyimbo nikawapelekea. Mpaka sasa hivi nina ngoma 5, ila zilizorushwa tayari zisoko zishatoka ni 2. Hadi sasa hivi nina umri wa miaka 16. Ila katika wasanii niliokuwa na ushindani nao sasa hivi hadi sasa hivi kuna msanii anaitwa D Voice, ndio peke yake nawaona. Mimi msanii alio inspire kwenye singeli ni Dogo Wenga Zemuni. Tangia nilipokuwa mdogo hivi lika ile nilikuwa namsikiliza sana nyimbo zake. Hatimaye na mimi nikapenda, nikawa naimba hivyo hivyo mdogo mdogo. Nikamfuata bwana blaza, tunafanyaje hivi na hivi, akaanza kunielekeza. Na mimi nikaanza kupenda muziki wa singeli na hadi sasa hivi nafanya kazi. Cha kwanza hiyo ngoma ipo na Wenga Zemuni ni kama blaza yangu kweli. Na yeye nilitaka kuacha muziki, lakini yeye mwenyewe alinishauri, mdogo wangu, huu sio muziki wa kudharau. Na mimi nikamfuatisha maneno yake. Nikaja kufanya nikagundua kweli, na hadi sasa hivi nipo vizuri kwenye muziki huu. Namshukuru sana. Kwanza nilipopatanishwa nimejisikia vizuri sana. Na kabla ya kupatanishwa kwanza alikuwa hapatani kabisa. Na ile kwenye muziki haitakiwi, kwa sababu sisi wote naimba muziki mmoja. Natakiwa tuwe mfano wa kuigwa katika jamii. Sasa unapofanya vitu kama vile, hata mashabiki wanapotuona wanaona muziki gani, muziki wenyewe kumbe wa kimiausho tu. Sasa haitaki vile. Muziki inatakiwa tupendane, tufanye kazi, kazi itoke kweli rula. Hamna, wote walikuwa akija, kama labda nikikutana PK, hata nikimpa salamu hawezi akakataa. Na alikuwa akiniona kama naimba, naye anaingilia labda anaimba mistari hivi. Na hata Zemuni vile vile, ndo kama blaza yangu wa karibu, si unajua. Katika msanii nataka kufanya ngoma naye, mimi ningependa kufanya na Sholo Mwamba, kusema kweli ndio. Sababu Sholo Mwamba ana muziki wa kipekee katika wasanii wa singeli nilivyomuona. Kiukweli hapo nitamchagua Zemuni. Kwa sababu yani najua kwa sababu yani sijawahi kukaa na PK sana mara nyingi. Najua Zemuni kila nikikaa naye huwa anapita njia hivi na hivi. Kwa hata kama jambo nimekosea hivi anaweza akanirekebisha, lakini ndio nilivyoona mimi kwa mimi hapa. Mimi nitamchagua Dogo Balaa. Muziki wake yani ukienda sehemu nyingi hapa nchini, kwa sababu anapendwa sana, na kama ukiweza kutoa naye mtu kama ule pale, kwa sababu nyimbo yake yote anayotoa ile pale naita. Sasa ukifanya collab na mtu kama ule pale, unaweza ukatoka kaenda mbali. Anaweza. Lakini kwa upande wangu mimi nimeona Dogo Balaa kazi yake anazofanya zinanikosha kweli.
Mimi ningependa cha kwanza kabisa ningepata meneja kunimeneji mimi katika mziki wangu. Meneja fulani ananimeneji, lakini sio katika mambo yote. Si unajua yeye ni kiongozi yani wa studio yetu, ndo ananiongoza mimi, lakini kuna mambo baadhi yani msanii anatakiwa hapa ayapate, lakini tunakosa. Sasa nilikuwa nataka nipate meneja hivyo kunimeneji, na mashabiki naambia wasubiri, wakae mkaa kula. Kuna ngoma yangu mpya inatoka, wenyewe wataipenda. Kwenye Facebook unajulikana kwa jina la Dogo Poa MC, na YouTube ukitaka unipate unatakiwa search kwanza Plan Records, ndio unapotokea mimi. Alafu utaona nyimbo zangu zote pale zipo.